Wewe sasa ucheze na rafiki yako au ndugu yako, anakwambia mtu ambaye unampenda, hutojali mapungufu yake, utaangalia nini ambacho anapitia na wewe utapitia naye, utaangalia ni mechi gani ambayo anacheza na wewe utacheza nayo. Sawa? Anjella, una mapungufu yako, sio mawili, sio matatu, ni mengi ambayo mtu mwingine yeyote yule kukuvumilia wewe ni kazi. Sijui umenielewa? Mtu mwingine yeyote yule kuishi na wewe ni kazi. Sijui umeelewa? Hivyo ujiulize kwamba kwa nini wewe marafiki zako wote unagombana nao? Kwa nini unagombana nao? Yaani kwamba umeonewa. Ndio kuna kitu kimoja wanasema kwamba walemavu wana tabia kwamba anafanya kitu afu ana ile kujiamini kwamba mimi mlemavu nitatetewa. Sawa? Yaani mpaka naongea hivi nimekuazika kwa sababu huyo mtu ulomcheki wewe kumpa kodi zangu, mimi naheshimiana naye na mimi ndo ambaye nilikuconnect naye, si ndio? Haya. Umekuja umempa kodi zangu za uongo, vitu ambavyo sijafanya umempa. Haya, mbona hujasema kwamba huyu mtu pia ana ubaya yake, lakini kajitoa kafanya hivi kafanya hivi kanisaidia hivi na hivi na hivi? Sio. Leo hii mimi naweza nikasema simchukii Harmonize kwa kitu kimoja. Simchukii Harmonize, ila pia sikuchukii kwa sababu naamini kabisa sio akili zako timamu. Lakini sasa Harmonize ninachomchukia mimi ni ile tabia yake ya kutokujali wasanii wake, kutokuthamini, roho mbaya, kutokujali fans wake, kutokufanya nini, roho ya choyo, nini, makasoro yake mengine ambayo kiundani simjui zaidi, ila kiunje baadhi na ajua kuhusu yeye. Na mimi napenda mziki wa Harmonize, sio kwamba msanii ambaye hajui kuimba, anaimba vizuri, anaandika vizuri, lakini sasa tabia zake ndio zinafanya watu wafanye nini? Tumchukie. Sasa kwako Anjella, ni msanii mzuri unaimba. Anakuambia msanii kitu cha kwanza ni nidhamu. Msanii kitu cha pili ni brand. Msanii kitu cha tatu, hebu tofautisha kati ya Zuchu na wewe, tofauti yenu ni nini? Kwamba wewe ni msanii ambaye unaimba. Yaani unaimba, yaani hivyo kuimba unaimba shoga yangu. Kwamba tumegombana, tumenuniana, tunashindwa kuambia ukweli. Kuimba unaimba. Lakini sasa tabia zako, sijui umeelewa? Kwa nini ugombane na watu? Kwa nini ugombane na kila mtu? Kwa nini yani vitu vingine usio nafasi kwamba ujifunze kuishi na kila mtu, kwa sababu unavokopo unajifanya uongei mtandaoni afu unakopo ni mnafiki mnafiki, yani chini ni mnafiki mnafiki, ni mtu ambaye nakufananisha na ule nyoka au sijui kuna ule panya wanasema anang'ata afu anapuliza, au kuna nyoka mwingine anakwambia yani unakuwa na tabia za nyoka nyoka, unatembea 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 huku unamng'ata mtu. Unampita chini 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 kuna mng'ata. Sio maisha sister. Mimi sasa nakwambiaje, endelea kunichokonyoa siku nikabwaga kwako lile la Mange Kimambi na advertise. Si nimeanza tu na ushahidi ule mwingine. Sasa nitakuja niachie picha, nitakuja niachie video, nitakuja kuachia kila kitu mpaka wa rekodi. Sio, umenielewa? Uzuri ni kwamba mimi na tabia moja hivi ninavyoishi na mtu, kwa sababu najua sisi Tanzania ni wanafiki. Yaani sisi binadamu ni wanafiki. Kwa hiyo huwa na tabia moja hivi, nikiongea na wewe na kurekodi kubapaya. Nikiongea na nafanya na kurekodi. Nikifanya kitu na wewe nakichukua bila hata mwenye kujua. Sasa bisha nani na nikufurahisha, ndio utajua kwamba wao ni watu wazuri. Haya. Kwa hiyo ambaye kuna mimi kwa leo naishi hapo. Kwa leo tu nataka nikupashe tu kwamba unavochokonyoa mtu, unavoandaa mechi, andaa na marefa, andaa na magolikipa. Kwa sababu yajayo yanafurahisha. Yajayo yanafanya nini? Yanafurahisha. Mimi nitakufurahisha zaidi. Ushafunga.
Guys.
Anaitwa Ibra the Don. My brother, my boss. Kwa mabosi ambao eti naita boss kwenye mtandao, afu hela kula na hapa mimi, afu siku mnanichafua tu mnaniharibia kwa watu wangu, wewe choko ni. Mimi nakuwa na mabosi kama hao ambao unajua boss kweli kweli, boss anatoa kula. Ha? Haya, asanteni kwa kushiriki. Mnaniruhusu niondoke nikaendelee na harakati zangu.
Wewe je?
Kweli Anjella mshamba na mambo ya kishamba. Si best yako hiyo, hey? Bosi wangu anajikuta star eti anatoka hadi anatoka Konde Gang. Dula. Hasa Dalulu tutakwazana. Sikia nikwambie kitu Dula. Hiyo inaitwa usiniletee ustar. Mimi mwenyewe star. Sikia nikwambie kitu. Anjella ustar huo hana. Kitu cha kwanza. Ustar huo afanye nini? Hana. Aya, kama niulize swali kipenzi.
Wewe bado watoto sasa.
Nipo kwa ajili ya maswali yenu.
Mm.
Aya, nakupenda pia Sheivani, japokuwa unamshobokega Angel, nakwambia unamshobokea.
Angalia kwa nini? Mbaya.
Basi shobo ndugu yangu. Ananiambia kwamba wewe unamshobokea. Unapomcheki anakwambia unamshobokea.
Hamna makelele, wewe ndio unaleta makelele.
Ni mtu ambaye hawezi kuishi na watu of course. Kila mtu anaona anamshobokea, hata mtu anayemsaidia anamwambia anamshobokea.
Ile
Anjella yupo wapi sasa hivi? Yuko anatangatanga na dunia. Dunia inamwadaisha.
wewe ndio unaleta makelele, mimi sina makelele.
Maisha magumu. Angekuwa mwanaume ningesema pumbu nyanga. Pumbu manyanga. Hey, anatangatanga. Sasa anajifanya Mswahili. Kumamayo. Analetea Uswahili. Ati mimi hapa mtoto wa Kiswahili kabisa. Hey. Yuko anatangatanga na dunia. Oh my God. Yuko anatangatanga na dunia. Anasubiri tukuharibia wenzake, kwa watu ambao tumetoanisha nao sisi, kwa watu ambao mabosi zetu ndio anakusudia kutunini. Ni msanii mzuri of course anaimba, lakini msanii cha kwanza usafi, uzuri, umaridadi, kukea, kuthamini. Hivi imagine kila mtu anakung'onga, hata wanaume uliotembea nao wanakusema. Mwanamke gani? Sijatembea naye. Ndio anakukataa. Kabla makabila anakutumia kinyume na maumbile. Wewe, titi. Pia kaendana kwa durake. Nimeingia cha kike. Cha kike. Haya. Haya. Mabwana zako wanakukataa. Hawajatembea na wewe. Au kusema wewe mchafu wanakusema. Oh my God. Ukiacha mabwana zako, kuna maex wako wale, nawaambia shemeji, ambia usiniite shemeji, mimi siwezi kutembea na ule uchafu. Sasa unalinga nini dada? Unagombana na watu kitu gani? Ah? Wewe kisorokunyo gani? Si kisorokunyo? Kisoro kisere. My God. Wewe mwanamke gani labda? Eti Anjella. Eh? Wewe mwanamke gani? Nikuulize tu, wewe ni mwanamke gani? Usiwe chini ukajifikiria kwa nini hivi? Kwa nini hivi? Marafiki zako tele unagombana nao, kila mtu mbaya kwako. Hmm? Wewe Shevani mshike mwenyewe mkono bwana wewe. Siwezi kumshika mimi, siwezi kufuga nyuki asiyewinda. Siwezi kumshika mkono mtu ambaye kazi mbovu. Kuna haja gani ya kumshika mtu? Nimesemaje? Mimi ndio tuko karibu na nilikuwa nampenda sana. Nilikuwa nampenda sana. Ila yeye ndo kanichokonyoa. Kama kanichokonyoa. Kuna mtu ka nini hapa nataka niongee naye hapa, kuna mtu ka nataka niongee naye. Naruhusu mawasiliano, mtoto akitaka kupiga mimi nitampigia simu yake ili tuongee. Mbona network inasumbua kwako wewe uliomba request? Nani unaitwa? Nani? Umi umekufapia sijui. Oh my God. Baby, nakukubali.